Wawekezaji pamoja na wafanyabiashara wa taifa letu. Hawa tangu Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, yeye alidhihirisha hadharani kwamba uchumi wa taifa letu utajengwa na sekta binafsi. Kwa hiyo tumefika kwenu kuwaeleza hayo. Hiyo ndiyo dhamira njema ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye anawathamini sana, anatambua shughuli zote mnazozifanya ndugu mwenyekiti, na kwamba uchumi wa taifa letu unazidi kukua kwa sababu nyinyi mnafanya shughuli zenu. Na ujumbe wake wa pili akasema, kati ya Watanzania milioni 61.7 walioajiriwa na serikali ni milioni 1 tu. Ajira nyingine zote zilizoajiri Watanzania milioni 60 waliobaki ni kutoka sekta binafsi. Na hivyo yeye sekta binafsi anaiangalia kwa jicho la upendo wa hali ya juu, na ndiyo maana ameanza na anaendelea kurahisisha mazingira ya ufanyaji biashara hapa nchini, lakini mazingira ya uwekezaji ndani ya taifa letu. Kudhihirisha hayo ndani ya mwaka huu wa fedha tuliouanza, ndio maana nilikuwa nawauliza hao wataalamu wetu, tumeweza kurekebisha sheria 13 ambazo tulikuwa tunaona zina shida kwenye ufanyaji biashara, kwenye uwekezaji ndani ya taifa letu. Katika sheria hizo 13 tukaondoa kodi pamoja na tozo 69 ndani ya mwaka mmoja. Ni kwa kuwa Mheshimiwa Rais wetu ameamua kulea sekta binafsi na anatamani kuona wafanyabiashara wa Tanzania wakikua. Kuanzia leo, ndugu yangu aliyojiita machinga, wewe machinga tunajuana kwamba ni watu wadogo wadogo. Mheshimiwa Rais matamanio yake ni kuona leo wewe ni machinga, kesho na kesho kutwa wewe uwe mfanyabiashara wa kati na mkubwa ambaye utaajiri watoto wengine wa Kitanzania. Wenzetu wameweza, na ndani ya taifa letu rais wetu ameamua, anatamani tufike huko. Ndio maana tulipopeleka mapendekezo ya kubadilisha sheria zile 13 zote aliruhusu zibadilishwe. Lakini maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais kupitia sheria ya fedha ni kwamba hawaruhusiwi kufunga biashara ya mtu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu. Hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Sasa niombe sana wafanyabiashara wenzangu, tunapohitaji jambo kutoka serikalini, hakikisha taarifa zako zote unazoombwa zimekamilika, na kama hujazikamilisha ukishaombwa basi zilete kwa haraka ili tumalizie kazi yako ambayo umetutuma sisi kuifanya. Sisi ni watumishi wenu, tuko tayari kuifanya, wala msiwe na shaka, tutaihitimisha vizuri. Tunatambua Morogoro ni mji wa viwanda, na mkuu wa mkoa mnaye spidi kubwa, mwanauchumi, tutakwenda sawa sawa. Tunatamani turejeshe Morogoro iwe ya viwanda, turejeshe Tanga iwe ya viwanda, mikoa yetu yote ile ya viwanda irejee kwenye viwanda vyake.
Wa Morogoro. Na katika hilo tunaomba sana Mheshimiwa Waziri kwamba hiki ni kikao almost kama ad hoc cha wafanyabiashara, na naamini kwamba hata wao wenyewe wanajua kwamba kikao hiki kingeweza kuwa kikubwa sana kuliko kwa utaratibu mwingine. Haya tulio yazungumza na yale ambayo tumezungumza kwenye baraza tarehe 20 mwezi wa 6, tunakwenda kuyatafutia majawabu, sio majibu. Majibu ni rahisi kuyatengeneza, majawabu ni solutions, jibu ni answers. Answer can be, I don't know, it's an answer. It's not a solution, it's not a jawabu. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza majawabu, Mheshimiwa Waziri, alafu tutarejea tena kukaa na wafanyabiashara wetu, lakini tunatarajia kiwe kikao kikubwa sana zaidi kuliko hapa tulipofikia. Tusipoweza kukupata kama waziri wa viwanda na biashara, tunaomba tukualike kama mkazi wa Morogoro.
Tutakwenda kubridge hii gap, Nategemea kwamba kwa mujibu wa hali ilivyo sasa, kama Juni mwakani Julius Nyerere ikiingia, tunategemea kupata megawati 700 za awali, ili tatizo litakwisha kabisa, kwa sababu sasa hivi kinachotokea ni kwamba tunatembea, base load yetu ni mashine za gesi. Sasa mashine za gesi haziko nani sana, sio reliable sana, na mara nyingine huwa zinataka PM, zinataka maintenance. Tembea masaa fulani nataka uisimamishe, na kwa sababu uzalishaji na mahitaji almost ni kama yanakaribiana, kwa hiyo ukisimamisha mashine moja unajikuta upungufu unaonekana. Kuhusiana na swala la RUCU, ni kweli hili tatizo lipo. Nafikiri wote tunafahamu kwamba kulikuwa na hiyo hayo maamuzi kwamba kodi za majumba zinachukuliwa kwenye RUCU, lakini kweli tumepata matatizo na malalamiko ni mengi, na hivi tunavyoongea yalikuwa yameshapelekwa juu kwa ajili ya kwenda kufanyiwa ufumbuzi. Hoja issue iko hapo, iko hivi, hizo kero zinafahamika. Ninachoweza kusema wale ambao, kwa mfano yule kaka wa Gairo aliyosema, kama una kitu cha namna hiyo peleka TANESCO pale, tutatafuta mita moja tutaitoza. Mheshimiwa Waziri, huu mfumo ni mpya na ninaamini kutokana na hii tunavyoenda tutazidi kuboresha. Mimi nimepokea, nitafanyia kazi. Mwenye malalamiko alete, nitafanyia